Kipi ambacho umekimisi sana kutoka kwa Haji Sunday Manara?
Sande bwana Haji, yani nilichokasirika ile sijui ya umalaya sijui nini nini, mwangalie huko mawindoni. Kiukweli kwa sasa hivi nachotaka ni hari ya tuta kwa nyani basi.
Na nimeona chuma hapa imetulia Aria.
Hiyo sio ya kwangu, nimeazima.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kama kawa, mimi naitwa Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera naitwa Juma. Hiki ni kipindi chako cha Kona ya Mtaa. Leo tumetembelea maeneo ya Ilala Amana. Huku ndipo anapoishi mjasiriamali mwanadada ambaye ametrendi kwenye mitandao ya kijamii akiwa uwanja wa Taifa, amepiga abaya lake, lakini shepu la kuvunja chaga ndio ambalo limemtrendisha sana kwenye mtandao. Tukaona ngoja tuje tuzungumze naye. Alikuwa na vibe kiasi gani uwanja wa Taifa pale kwenye siku ya wananchi. Wananchi naye inasemekana ni mwananchi, anaitwa Shapil. Hapa ndipo ofisini kwake Shapil Keki, ambapo ndio mpango mzima. Tunakwenda kupiga naye story. Kaa hapo hapo. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera ni Juma Kakunda. Mambo vipi?
Poa.
Kumzuka.
Mzuka sana yani.
Watu wanasema mtoto wa Kiarabu bwana.
Oh, mimi ni Mzanzibari Mtanga, mamangu Mnyamwezi.
Bwana, kumbe ni Mzanzibari Mtanga. Jina lako naitwa nani?
Shapil.
Shapil. Majina fulani hivi ya uchokozi uchokozi fulani.
Hamna, kawaida.
Hebu nipe historia yako fupi kabisa ya maisha yako. Ni mtoto wa mzee nani, familia gani na vitu kama hivyo. Tuweze kufahamiana kwanza.
Mtoto wa pili katika familia ya watoto wanne.
Ushakuaga kwenye ndoa?
Ndio.
Una watoto wangapi na mumeo yuko wapi?
Na mtoto mmoja, mume wangu ashafariki.
Mume alikuwa anaitwa nani? Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Hapana, sitaki kumtaja.
Una ubaya kumtaja mume wako?
Hapana, sitaki tu kumtaja.
Okay. Watu wengi wanasema huyu bwana, walivyoanza kuona clip yako ikiwa imetrend siku ya mwananchi, wasema huyu mtoto wa Kiarabu bwana amekata kamba bwana, yuko uwanja Taifa na kula vibe lake la Yanga. Hii uliipokeaje?
Kiukweli nilishtuka kwa sababu sikutegemea kama ingekuwa vile, alafu na watu walikuwa wamechukua negativity, lakini yote kwa yote mimi nilikuwa na enjoy tu kwa sababu ilikuwa ni siku ya sikukuu ya wananchi na mimi mwenyewe ni mwananchi, tena mwananchi hasa.
Unasema watu walichukua tofauti, walichukua vipi tofauti na wewe uliipataje kwamba watu wanaichukua tofauti?
Mimi kuna mtu alinipigia, yani nilianza kupokea simu kwanza tofauti tofauti, oh Shapil tumekuona sijui nini nini, oh Shapil. Kuna wengine wakasema kwa nini ulicheza sijui nini na nini. Nikawaambia hapana, wakati tumekaa pale tulikuwa tumeaidiana, nikamwambia ni tukifunga goli hata moja, yes tunacheza vizuri sikatai, lakini tukifunga goli hata moja nitafurahi, nitacheza. Yani tulikuwa tunaambiana pale. Sasa baada ya hapo kweli lilivyofungwa tu ile na half time ikawa imefika, basi wakasema Shapil, Shapil ulituambia unacheza mbona ucheze, tuchezeni basi. Basi ndo tukaanza kucheza tu pale, tena watu hata hawakuwa wengi kwa sababu unajua half time watu wengi huwa wanaenda wengine washroom na nini, umeona? Basi hivyo yani. Lakini baada ya hapo sasa, ai, simu zilikuwa zinaingia Shapil sijui nini, yani Shapil sijui nini, hebu angalia. Wengine wananitukana, sijui muangalie, sijui amedhalilisha, sijui vazi, sijui nini. Mimi nikashangaa, kwani vazi nimedhalilisha? Sijakuwa uchi, sijafanya kitu chochote cha ajabu, labda kusema kwamba kuna kitu kikubwa cha ajabu, lakini huwezi kuwazuia watu wanavyoongea, kila mmoja anaongea anachojisikia basi. Lakini mwanzo nilistuka, nilikosa raha mpaka nikawa kama naumwa vile, yani kama mgonjwa. Baadaye watu wakaniambia anyway, we take it easy kwa sababu huna ulichokifanya kibaya na nini na nini, wakawa wanani encourage na nini. Basi na mimi ndo nikaanza kuwa kawaida sasa. Baada ya hapo nikazoea, nikaona poa tu.
Picha ilikwenda haraka sana kwenye mitandao na ikakimbia sana ikaenda kwenye trending kabisa. Mimi natamani nifahamu kwanza, wakati ile picha na trendi na wewe unapata simu tofauti tofauti, simu ya kwanza ilikuwa ya star gani hapa Bongo?
Sitaki kuwataja, mimi sitaki kuhusisha sana, lakini Wengi walinipigia, mastaa tofauti tofauti walinipigia, ambao wananijua, ambao niko nao karibu wananijua, walinipigia, bwana tumekuona. Mwingine, Shapil yule sio wewe, mbona yule ni wewe? Shapil wewe mbona hivi hivi hivyo yani. Lakini poa tu, wala hata sio mbaya hivyo.
Kuumiza, kukutoa kwenye njia.
Yani watu kuongea ni kawaida sana. Mimi nimeshawazoea, hata nikiwa natoka tu natembea naenda wapi, yani kawaida, yani umeshazoea kuongea. Ukiniona mwangalie, yani kila mtu si ni saa nyingine unaweza ukafika ukakuta tu watu wanaanza kupiga makelele na nini, wanapiga miruzi, hata na sio kwamba umevaa vibaya. Always mimi huwa niko navaa nguo zangu tu za stara hivyo yani.
Kwa hadi miruzi barabarani.
Kawaida yani nishaizoea, sijashangaa, lakini kilicho nisikitisha tu ile mtu anakuchukulia tofauti, mwingine anavyokuona yani wanakumisjudge, mara sijui huyu malaya, sijui anadanga, sijui mara anajiuza. Sijawahi kulipiwa mimi tiketi sijui ya kuingia uwanjani, nalipa mwenyewe kwa sababu najimudu. Sijawahi kununuliwa jezi, nanunua mwenyewe kwa pesa zangu kwa sababu mimi ni mama mjasiriamali, tena ninaojiweza, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho chochote anachonipatia, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yani maneno yale yaliokuwa wanayaongea, sijui mara sijui muangalie malaya huyo, sijui muangalie sijui nini, mara mwingine kaweka maboksi, mara sijui nilichokasirika yale sijui ya malaya sijui nini nini, muangalie huko mawindoni. Kiukweli
Ni kweli kwamba ulikuwa mawindoni?
hapana, sijawahi kuwa mawindoni. Mawindoni hapana. Kwanza sijawahi kudanga. Sinywi pombe mimi, sivuti sigara, siendi kwenye makumbi ya starehe, sijui mara sijui nipo huko, mara sijui nipo huko.
Watu wanasema, lakini sio wote. Wanasema watu wasiovuta sigara, wasiokunywa pombe, wana starehe zao wanazozipenda. Na wewe upo kwenye hilo kundi la starehe ambazo unazipenda.
Starehe zangu ni kazi. Yaani starehe yangu mimi ni kazi, nipate wateja wengi, yani nifanye kazi nyingi. Mbona hiyo ni starehe kubwa sana. Sababu nina familia mimi. Familia yangu inanitegemea. Hivyo yani.
Wakati unacheza, una enjoy siku ya Yanga Day, na sound ilikuwa kubwa uwanjani, kwa sababu uwanjani mimi nilikuwepo. Natamani kujua nani alikupiga ile picha, ile video.
Hata simjui. Yaani simjui kabisa. Kwa sababu mimi hata ukiangalia kwenye peji zangu nilijiselfie tu. Lakini yani ile wala sijui nani alonichukua, simjui. Wala sikumuona. Kwa sababu watu wengi walikuwa wanachukua uwanjani. Hata mimi mwenyewe huwa napenda kuchukua uwanja nini siku ya tukio. Kwa hiyo watu wengi walikuwa hapo wanachukua. Na wapo wengine pia walikuwa wanacheza wengi. Umeona? Kwa hiyo sijui ni mtu gani alionichukua, mimi sijui.
Eti mtangazaji, unajua alikuwa na kampani ya wakina nani? Mimi sijui, lakini yeye anatuambia kampani yake alikuwa kina nani alikuwa nao uwanjani, wa kike na wa kiume.
Yaani kwanza mimi uwanjani sijawahi kwenda na mwanaume. Siku zote huwa naenda na wanawake. Kama sijaenda na mamangu, naenda na anti zangu, naenda na wadogo zangu wa kike. Ndio huwa iko hivyo. Lakini siku ile ya mwananchi wao hawakuwepo. Nilienda mimi mwenyewe peke yangu, lakini kwa sababu pale mara nyingi nakaa VIP B siku hizi. Zamani nilikuwa nakaa VIP A. Baadaye nikaamua tu mimi mwenyewe nikaamua kushuka VIP B.
Ukapata vibe.
Watu ni wengi pale wanafurahia. Mimi naipenda sana timu yangu. Umeona? Kwa hiyo kinacho nifurahisha ni timu. Timu ikifanya vizuri lazima ufurahi bwana. Umeona?
Anakuambia ana vigogo wake hao ndio wanaomwezesha na kumfanya kuwa mjanja na mzigo mkubwa hapa mjini, yani kwa maana ya pesa.
Sio kweli. Sina kigogo yoyote. Pesa naitafuta mimi mwenyewe kwa nguvu zangu. Napambana. Natafuta pesa sasa. Lakini sina mtu anayekusema kwamba eti kuna kigogo sio anayenisaidia sijui nini. Sio kweli.
Muda wako ambao huwa unapumzika ni siku gani na siku gani, na muda wako ambao unakuwa kwenye kazi uko busy kabisa, uweze kukutana na watu, wewe ni kazi tu, ni muda gani?
Mimi ni wiki nzima niko busy. Ila siku ambayo Jumanne ndo siku ambayo mimi sipenda, huwa sipendi tu kwa sababu Na bibi yangu alifariki Jumanne, mume wangu alifariki Jumanne, yani alipata ajali Jumanne. Yani in short mimi Jumanne huwa siipendi. Kwa hiyo hata ofisini mara nyingi huwa nafika kuanzia saa 9 saa 10. Lakini mimi siku zote kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili ni siku ya mchaka mchaka. Tukasoro Jumanne ndio huwa naenda jioni.
Natamani unipitishe kwenye mapito ambayo ushawahi kupitia kwenye maisha yako.
Mapito yapi? Mapito makubwa mimi, kitu ambacho siwezi kukisahau katika maisha yangu ni mume wangu alivyofariki. Yaani kwanza ile nilivyopokea kwamba ndo alivyopata ajali, nikajua ni ajali ya kawaida, lakini nilivyosikia ile kwamba amefariki, yani haijawahi kunitoka katika kichwa changu, bado ninao mpaka leo. Hicho ndo kikubwa kikubwa ambacho sitakuja kukisahau abadani aslan mpaka naingia kaburini.
Ilikuwaje hiyo ajali?
No, alikuwa ametoka South Africa, alienda kwenda kumuona mdogo wake alikuwa anaumwa. Kwa hiyo wakati anarudi, kwa sababu mtoto wangu alikuwa anamwambia kwamba mimi daddy bwana, my dream car ni Prado. Napenda sana Prado. Yaani nataka tena kali, yani ikiwa la mwaka huo la mwaka uliopita mimi ndo napenda. Umeona, anamwambia babake. Babake akamwambia sawa. Hakuwa na dereva. Kwa sababu yeye mwenyewe anapenda sana, yani toka zamani alikuwa anapenda sana magari, kukimbizana magari, sijui nini, mbio za magari hivyo. Kwa hiyo akawa yeye mwenyewe. Japokuwa alikuwa wawili, mwenzie naye alikuwa nyuma na gari yake na yeye na gari yake. Yani kila mtu alikuwa peke yake. Sijui ilivyotokea ajali ilitokea vipi, mimi sijui kwa sababu sikuwepo. Lakini tukapigiwa tu simu kapata ajali, tukaonyeshwa gari lilivyoharibika na nini. Basi akakaa hospitali siku moja. Ya pili mimi nimeenda kuchukua kulipa hapo nani hapo boa hapo kurusha pesa. Waliniambia kwamba hawezi kupanda ndege ya watu wengi, kwa hiyo inabidi tukodi ndege private jet.
Private.
Basi nikaenda kutuma pesa kwa ajili wenyewe wachukue pamoja na nesi, yani kwa sababu hawezi kuja mwenyewe kama mwenyewe. Basi mimi niko njiani hapo naenda boa, nikapigiwa simu nirudi. Umeona? Nilivyopigiwa simu nirudi, hawakuwa wameniambia. Kumbe baadaye nikasikia kwamba hali yake ilikuwa imeshakuwa mbaya sana. Yaani daktari akasema mwacheni tu kwanza kwa sababu hatuoni kama kuna dalili yoyote ya kupona hapa.
Pole sana.
Asante. Hilo ndo kubwa yani. Ndo pito langu kubwa. Mengine ya kawaida tu maisha ya kutafuta, kuna kupata na kukosa, unamshukuru Mwenyezi Mungu.
Pole sana, mlaze mahala pema peponi. Natamani nijue majina matatu ya mtoto wako
Hapana, sitaki kutoa majina matatu kwa sababu nikishatoa majina matatu tayari itakuwa imeshajulikana majina mawili. Mtoto wangu anaitwa Yunus.
na babake.
Anaitwa Yunus, anasoma Imperial, yuko form 5 sasa hivi.
Kwa nini unaficha jina la babake?
Basi tu sitaki kuweka public. Unajua kuna vitu vingine vinakuwa vya ndani.
Kila binadamu ana mapito ambayo anapitia, na anapopitia mapito maisha mengine yanaendelea. Wewe ni mwanamke mzuri ambaye unaonekana na watu wanakuona. Ni usumbufu gani unaupata sasa kipindi hiki ambacho labda uko single, yani hujaingia bado kwenye mahusiano au ushaingia kwenye mahusiano?
Hapana. Sijaingia kwenye mahusiano. Usumbufu ni kawaida tu. Mimi si mwanamke bwana. Mwanamke kusumbuliwa ni kawaida. Lakini inategemea sasa na wewe mwenyewe. Unasumbuliwa, ukisumbuliwa sana, na wewe ukikubali kusumbuka, basi mambo yanakuwa meusi.
Unasumbuka?
Hapana. Sisumbuki. Kwani nisumbuke wakati mimi mwenyewe mjasiriamali najituma? Unajua nikwambie kitu? Ukitaka kusumbuka, ina maana ni wewe mwanamke uliokaa golikipa. Ukiwa golikipa, mbona utasumbuka? Kwa sababu hujitumi. Utapata wapi pesa? Utapata wapi hela ya kukuweka mjini? Utapata wapi pesa ya kulisha familia yako? Ina maana lazima utasumbuka, yani utakubali yale masumbuko ulivyosumbuliwa na wewe utasumbuka. Kwa hiyo mimi siko tayari kusumbuka.
Haijawahi kutokea siku ukahitaji na ukajikuta kwamba moyo umehitaji?
Moyo kuhitaji ni kawaida.
Na unamaliza vipi sasa?
Hiyo siri yangu bwana. Hiyo siri yangu siwezi kuongea bwana.
Wewe yupo ambaye sometime anasababisha moyo wako utulie.
Hapana. Lakini japo watu huwa hawaamini. Yaani sio hawaamini watu tu wa nje, hata familia. Yaani huwa haiamini kabisa. Sijui, yani mimi nikiangalia nikiona mume wangu alivyokuwa ananispoil, Alikuwa ananispoil. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sio wote wamewahi kuspoiliwa kama vile. Lakini namshukuru Mungu kwa hivi pia nilivyo, pia namshukuru Mungu kwa chochote nilicho nacho. Sio tajiri wala sio maskini, lakini narizika na nilicho nacho.
Ni kweli upendi kula ugali na hujui kupika ugali kabisa?
Ai, najua kupika. Yaani kupika? Wewe mie mpwani, mtabora mpwani. Yaani najua kupika katika swala zima la kupika. Yaani hapa kwangu yani ndo umefika. Hivyo.
Kama Mwenyezi Mungu angebariki labda mume wako angekuwepo mpaka leo, ni chakula gani kizuri ambacho huwa unapenda kumpikia na unahisi kwamba ndicho chakula ambacho anakipenda kipikiwa na wewe mke wake?
Mume wangu alikuwa anapenda samaki bwana. Samaki alikuwa anapenda, hiyo wa kuchovya, hiyo wa kupaka. Anapenda wa kuoka, kasoro wa kuchoma na mafuta ndo alikuwa mpendi sana. Kwa hiyo hivyo nilikuwa napenda samaki. Samaki wangu asubuhi namwekea viungo vyote. Namweka kwenye fridge.
Ni kitu gani ambacho ukipendi kutoka kwa mashemeji zako?
Mashemeji zangu sitaki kuwahusisha hapa kiukweli. Yaani sitaki kuhusisha lolote kuhusu mume wangu, kuhusu mashemeji zangu, si mawifi. Hapana.
Kwani mawifi zako walikuwa watu wa aina gani?
Tunapendana. Tuko tunapendana, tunaheshimiana, tunajaliana, alafu tumefanana. Kwa hiyo watu wengi hata wasiotujua walikuwa wanajua ni huyu na huyu ni mtu na dada yake.
Ni nguo gani ambayo wewe huwezi kuvaa kabisa mbele ya macho ya watu?
Kimini. Kinjunga. Yaani siwezi kuvaa vinjunga wala vimini. Siwezi kuvaa.
Kuvaa suruali.
Ya, suruali navaa.
Na ukipita barabarani inakuwaje ukiwa peke yako huko barabarani umevaa suruali na nini?
Kawaida tu. Yaani kawaida hivyo hivyo kama ninavyosema, kuchokozwa chokozwa hiyo ni kawaida pia.
Swali langu ni la kizushi lakini lina maana sana kwangu mimi pia. Nataka nijue unahisi ni kitu gani ambacho kipo mwilini kwako kinaongeza urembo ambao unao?
Mimi hata sijui.
Tumeona wadada wengi hapa mjini na wengine wanatoka ndani ya Tanzania wanakwenda hadi Uturuki kwa ajili ya kwenda kuongeza shape na nini. Wewe ushawahi kufanya hivyo?
Hapana. I wish mngemuona mamangu. Yaani mimi nimerisi kutoka kwa mama.
Tarehe 13 ilikuwa ni game tough finali, Yanga dhidi ya Simba Sport ya Dar es Salaam. Na wewe ni shabiki wa Mwananchi Dar es Salaam Yanga Afrika. Ulienda Tanga?
Hapana.
Tanga sikwenu pia.
Sikujaliwa.
Ndio nyumbani, mechi inachezwa pale Mkwakwani. Unakosaje mtoto?
Ndio tulikuwa na harusi. Mtoto wa kakangu alikuwa anaolewa.
Simba amemcharaza Yanga na akachukua ngao ya hisani. Unasemaje Mwananchi?
Ni football. Ndio mpira. Kila siku hatuwezi kuwa tunashinda sisi tu. Japokuwa kulikuwa na makando kando, lakini ndio football. No matter what, lazima mshindi awe mmoja kwa sababu ile ni kitu kinachogombewa.
Sema makando kando na maana gani?
Mpira sio mwenyewe uliona bwana. Yanga tulicheza mpira mzuri. Kwanza nilikuwa na wasiwasi na kikosi, nilivyoona watu wale ambao waliokuwa wameifanya Yanga hiyo nzuri pia wote hawapo. Nilikuwa na wasiwasi sana. Lakini Gamondi kanifanya niamini tena sana timu yangu. Kiukweli timu iko vizuri, wachezaji wanajituma, kila mmoja mchezaji mmoja kwa mmoja, tena wako katika muunganiko mzuri. Hivyo.
Shabiki wa Yanga, kama ungepata bahati ya kukutana na mheshimiwa rais wa TFF Karia Wallace Karia, ukazungumza naye labda kuhusiana na msemaji wa zamani wa Yanga Haji Sunday Manara, ungetamani umwambie nini rais?
Kiukweli Ningechomwambia rais, ningemwambia amsamehe tu, kwa sababu namchukulia na nichukulie kwa nani, kama mtoto akiunyea mkono huwezi kukata, ni wa kwako. Kwa hiyo kama kutumikia ameshatumikia, tuseme inatosha. Hata hivyo muda wake pia umeshakaribia, alofungiwa muda wake umeshakaribia kufunguliwa. Lakini kama ningekutana na rais ningemwambia amfungulie Sunday. Yale manjonjo yake tumeyamiss, unajua eh? Manjonjo ya Sunday. Sunday ana manjonjo afu anakera, anaudhi, lakini anawaudhi timu pinzani. Hivyo
Haji Sunday Manara,
ni yeye Bugatti al-Bugatti.
kipi ambacho umekimisi sana kutoka kwa Haji Sunday Manara?
Sunday bwana Haji, yani Haji ni dude fulani kubwa yani. Kwanza linaogopewa kiasi kwamba watu wengi wamemuundia timu nini nini, hata hii yenyewe ya rais, yani possibly kuna watu walompampu sana rais kwamba haiwezekani na nini, hata kama kaja kukuomba msamaha lakini haiwezekani, huu dawa yake ni kumfungia tu, umeona yani hivyo. Lakini Sunday Manara, Haji Sunday Manara, anamaanisha Haji bwana ni mtu fulani hivi, kwanza ana nyota kubwa sana, umeona yani ana nyota kubwa kiasi kwamba hata hao wasemaji semaji bila kumtaja Sunday, hakuna binadamu asiyekosea, unajua eh? Sisi binadamu makosa tumeumbiwa, lakini sio kwamba kila siku yeye Haji tu, kwamba Haji hana chochote kizuri anachokifanya, sio kweli. Lakini ni chuki tu, kwani mtu anaweza kuwa na chuki kwa nini huyu, kwa nini yeye yuko mkubwa hivi, kwa nini ana nyota kali namna hii? Kwa hiyo tunajaribu kumfifiza fifiza, ndio utamwona aliangalie kubwa jinga, sijui alina akili, sijui nini sijui nini, yani mashambulio mengi kwake. Lakini yote kwa yote Haji Sunday Manara atabaki kuwa ni mmoja tu.
Kama unapata bahati ya kukaa na Kajala sasa hivi ukazungumza naye, kwa sababu wewe ni mama na yeye ni mama, kuhusiana na malezi ya watoto, ungemshauri nini?
Hey, bana Bwana, mimi kama mzazi nitasimama kwa upande wa uzazi. Yes, Kajala ni mwanamke mwenzangu, ndio tena nampenda sana. Nampenda sana Kajala kwa sababu hana mambo mengi. Ni mpole, mstaarabu. Sasa katika malezi mimi siwezi kumsemea sana kwa sababu kila mtu analea mtoto wake anavyoona yeye katika njia sahihi kwake. Lakini mimi kama ingekuwa mimi basi siwezi kufanya vile yani. Yani kama vile mtoto wangu atabaki kuwa mtoto wangu. Sitaki kumfanya mtoto wangu akawa best friend wangu. Mtoto anabaki kuwa mtoto na mimi ni mama, nabaki kuwa mama. Kuna principles zangu kama mzazi. Kwa lazima niwe mkali, mtoto ajue yes, huyu ni mama. Lakini ile best friend, unajua mtu anavyokuwa best friend wako ni rahisi sana hata kumleta mtu ukamwambia mama, hello mommy, he is my boyfriend. Umeona? Lakini ukiwa mama, yani umesimama kama mama, hawezi kukuletea.
Na tumeona kwenye mitandao mara nyingi Kajala akiwa na mwanae Paula ameenda kwenye birthday, amekuja kutunzwa kwenye birthday yake Kajala na Rayvanny. Tumeona kwenye birthday nyingine ameenda kwa Mario, na wote anafahamu kabisa hawa ni marafiki wa mtoto wake. Mama kama mama, nini unaweza kuongea?
Hayo ni maisha yake Kajala, lakini tumwachie yeye. Sitaki kumsemea sana, lakini sio mimi. Ingekuwa mimi nisingeruhusu. Lakini yule ni Kajala, ana maisha yake, ana lifestyle yake hivyo.
Tumekuja ofisini kwako lakini hatujajua shughuli kubwa ambayo unaifanya. Unafanya shughuli gani haswa?
Mimi shule yangu kubwa ni keki.
Hebu tuonyeshe hiyo keki tuone. Tunakuona tu kwenye mitandao makeki kama yote, lakini nimekuja sijaona keki hata moja hapa. Au Juma umeona? Bwana, tunapambiwa keki kama unavyoona mtazamaji wa Global TV, inaendelea kutengenezwa. Ni mwanamke mjasiriamali, anasema hajawahi kudanga na hataki kudanga, anajitafutia pesa mwenyewe, na anapotaka kuenjoy basi mwacheni aenjoy. Mkimuona uwanja wa Taifa ameenjoy, msimchukulie poa. Pesa ameitafuta mwenyewe, tiketi ananunua mwenyewe, jezi ananunua mwenyewe, kwa nini ababaishwe?
Siwezi kubabaika kwa kweli. Hichi kidogo nachokipata namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na Keki yenye ukubwa kama huu ni kilo ngapi?
Hii kilo 2.
Na kama mtu anataka kutafuta anakupataje?
Oh, sisi tunapatikana Ilala Amana, block namba 153. Namba zetu za simu ni 0756 88 77 77.
Kwa hiyo tunapata hii huduma. Unawazungumziaje wanawake wenzako wale ambao wanakuwa kazi yao vitega uchumi vyao ni wanaume?
Waamke usingizini, bado wamelala. Waamke kutoka usingizini, wapambane. Mapambano pekee ndo yanamuokoa mwanamke kutoka kwenye hivyo vitu.
Natamani kujua usafiri ambao unatumia.
Mimi bwana, kwanza kwa sasa sina gari. Kwa sasa hivi sina gari. Nilikuwa na gari nimeiuza kwa sababu kuna gari ninaitaka kuinunua.
Unachanga hela itimie.
Yes, nachanga itimie ili ninunue ninayoitaka. Kwa hiyo sasa hivi mimi bodaboda napanda, saizi na kodi tu. Nisiseme kwamba sijui na gari sijui nini nikajipaisha kama ambavyo niko na maisha nilokuwa nayo. Hapana, kwa sasa hivi sina gari. Nisiseme uongo.
Gari ya ndoto yako ni gari gani?
Gari ya ndoto yangu bwana ni hela nyingi sana, lakini mimi kwa sasa hivi nachotaka nataka ni hari ya tuta kwa nyani basi. Ndo kwangu mimi naona inanifaa.
Na nimeona chuma hapa imetulia Aria.
Hiyo sio ya kwangu, nimeazima.
Au ndio ile kwenye zile siri ambazo unazificha za ndani kwamba hutaki vitu vyako vijulikane.
Hapana.
Na ndio maana leo umeamua tufanye interview hapa ofisini kwako na sio nyumbani kwako.
Hapana, sio kweli. Hiyo sio ya kwangu. Ni ya mtu.
Mtu afanye kitu gani ili aanze biashara kidogo kidogo?
Inategemea sasa, unajua kila biashara inategemea na mtu mwenyewe ambao iko katika moyo. Unaweza ukataka kufanya keki alafu huwezi, au unaweza ukataka ufungue duka la nguo alafu ukawe mwenyewe ndo mvaaji wa hizo nguo. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya unatakiwa ukifanye kutoka moyoni mwako. Ukifanya kitu kutoka moyoni, ndani ya moyo wako, basi. Hata wanafunzi wengi wanakuja na wafundisha keki, lakini kuna wale wanafunzi unawaona kabisa, yes, huyu mwanafunzi mzuri atafika mbali. Na kuna mwingine unamuona huyu kaijia tu nani, yani mhemko. Na sio sababu, kama una hela unaweza ukafungua tu alafu ukaajiri watu, lakini huwezi kuajiri watu ukiwa wewe mwenyewe hujui kabisa.
Sawa. Wewe ulianzaje mpaka ukaanza kuuza keki na msingi wako ulikuwa ni wa shilingi ngapi?
Yani mimi kwanza keki nilianza kupika nyumbani kama tu mapenzi, kama tu napenda yani kufanya hiyo kupika keki nyumbani. Baada ya hapo nikasema lakini ni fursa eh? Kwa nini nisifanye? Nikaanza kufanya kidogo kidogo, lakini nina taasisi moja tunajiita Wapenda Soka Tanzania. Ile taasisi yetu sisi huwa tunatembelea watoto yatima kila mwaka, kila tarehe 1 tunatembelea watoto yatima. Sasa hivi tuna mwaka wa 13 sasa. Kwa hiyo sasa wale pale ndo walonihamasisha, kwa sababu tuko wengi, alafu kila nani birthday za watu, Shapi tutengenezee basi keki. Hamna nini, na mimi sasa niko kama mama shule fulani, yani napenda yani ile basi hivyo hivyo. Basi kwa keki zote mimi nazitengeneza, za wapenda soka natengeneza, za familia natengeneza, za marafiki wanaanza kunipigia simu keki hivyo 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 hivyo. Nilianza tu kwa kawaida, tena nilikuwa sitaki kupata faida, ila nilikuwa nataka tu na mimi marafiki wanijue kabla
Upae kwanza.
hata sijaingia kwenye mtandao wa kijamii, nikuwepo tu hivyo basi. Na kweli nikawa nikiwatengenezea, wana mwingine naye wow, keki tamu, mwingine naye anamwambia mwingine hivyo. Kwa hiyo ndo biashara yangu ilivyokuwa. Lakini nilivyokuja kufungua nikasema kwamba kwa nini nikae ndani, subiri nitoke nje. Kwa ndo nikaamua kutoka nje, na mtaji nilikuwa mwanzo na milioni 8 tu kwa ajili ya kununulia vitu na kuna nini. Nikasema hivi nitafanya hivyo hivyo kidogo kidogo.
Milioni 8 kidogo kidogo.
Kwa sababu vitu ni bei ghali. Vitu vya keki, kuna majiko, mashine za keki.
Milioni 8 mtaji mdogo, ambapo milioni 8 mimi hata sijawahi kuiona kwa macho.
Hapana, yani katika keki milioni 8 ni hela ndogo sana. Yani kwa vifaa vya keki vizuri vyenye muonekano mzuri ni hela ndogo. Kama huna kabisa, yani uanze kununua sijui makopo, sijui manini, sijui manini, manini. Ukienda tu Kariakoo na milioni 1 ya kununua vitu unaweza kurudi navyo tu kidogo vya hivi. Kwa sababu vifaa vya keki ni bei ghali. Afadhali tena siku hizi wameingiza sana vya Kichina sana, ndo vimekuwa vingi. Yani bei sasa wale pale wanavyoona, si mtu unajua unavyoona huyu kaingiza na mimi kaingiza rahisi, ila quality inakuwa imepungua.
Imepungua.
Lakini sasa na sisi tunataka tu tuende. Kwa hiyo na sisi tunanunua hivyo hivyo vya quality ambao, lakini sio kwenye kuhusu kupika keki. Keki una ingredients zako, yes, ingredients za keki zinajulikana, lakini kuna vitu vyako tena ambavyo hiyo inakuwa tunaita siri ya kambi. Ndio unakuwa navyo yani.
Siri yako hiyo eh.
Siri yako yani wakila tena ile inakuwa signature yani. Akila hii Shapil cake. Hii keki ni ya Shapil hii. Mimi nakwambia watu watabisha, lakini mwisho wa siku watasema ni kweli bwana ya Shapil.
Hapo watu wa Tabora nao wanapambanaje ukina Shilole nini?
Ndio.
Ni mwanamke wa aina gani? Hawezi kuwa rafiki yako kabisa Shapil.
Yaani alokaa tu anasubiri kuletewa kila kitu, hapana. Mimi marafiki zangu ni wapambanaji wenzangu. Hatuna, ndo maana hatuko yani ile kwamba kila saa sisi tunafatana tuna nini. Na rafiki yangu anaitwa Bet Show Keki, na yeye ni mpishi wa keki. Yuko Dodoma. Nina rafiki yangu anaitwa Lily, Lily's Cake. Nina rafiki yangu anaitwa Yamo, na mimi hapa Shapil. Kwa hiyo tuko wanne. Tunaweza tukaamua kwamba labda mwaka huu tuendeni Uturuki. Na wala huwa hatujitangazi wala nini, tunaenda kimya kimya. Lakini sasa hivi
Unaenda Uturuki, unaenda kimya kimya.
tunaenda Uturuki, tunaenda Dubai. Kama no, yani tu kunini, ila japokuwa Uturuki hatujaenda kabisa kwa sababu mwenzetu anaitwa Yamo alikuwa anaenda kusoma, anasoma maua ya keki, edible sugars, flowers.
Uturuki huwa mnaenda kufanya nini?
Kwa hiyo tukasema tumsindikize. Twendeni, twendeni. Kwa hiyo tunaenda, lakini huwa tuna tabia tunajipanga kuanzia January, tunajipanga mpaka Disemba mwishoni, watoto wakienda tu January school na sisi tunatoka. Kama sometimes tunaweza kusema mwaka huu twendeni na watoto wetu. Tunachagua tunaenda wapi, kama nchi ya jirani ama kama mbali kidogo na nchini kwetu, ama kama ni humu humu tu ndani, tunaamua tunaweza tukaenda sehemu ya kuspend na watoto, then hivyo ndo tuko hivyo. Lakini sina marafiki,
Unaendaga kwenye marusha roho.
hapana, siendagi kwenye rusha roho.
Ukiangalia labda kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya shughuli za wakina mama za kutunzana, ni kitu gani ambacho wewe huwezi kukifanya kabisa kwenye maisha yako, kila kukereketa kabisa na unatamani kuwaambia ili kuwarekebisha?
Wajua kila mtu ana maisha yake, wenyewe wana enjoy yao maisha, lakini mimi siwezi. Nalalia kitanda kibaya, naenda kumpa mwenzangu kitanda cha milioni 3, wakati mimi nimelalia sana, nimelalia kitanda cha milioni 1.5. Umeona? Sasa hiyo kutunzana hiyo ndo iko hivi. Kama mwenzako amekuletea kitanda cha milioni 3, itabidi wewe umletee cha milioni 5. Halafu na wengi wanaotunzana, ukiacha wale wadada mjini wenye maisha fulani hivi, lakini hawa wengine hawa wenzangu na mimi naweza nikasema yani wadada wa uswahilini wale. Yani unamkuta mtu anahangaika kweli, yani uko anapika vitumbua, anapika nini, yani ili mradi tu apate pesa kwa ajili ya kwenda kumtunza fulani. Tena anawaonyesha kabisa, sijui DJ atamwekea mziki, anajinani pale. Hapana, ile pale sawa ni nzuri kwa sababu mnawekezana, unaweza kusema, na ndio maana huwa wanagombana mwisho wa siku, kwa sababu mimi umenitunza, alafu mimi nafikia siku yako ya shughuli, mimi mambo yangu sio mazuri kipesa. Hapo ndo ugomvi unapotokea, ugomvi mkubwa mpaka watu wanapelekana mapolisi, wanapigana, wana nini. Sio poa.
Unawazungumzaje wakina mama na wakina dada ambao wanachukua mikopo na hawana biashara za kufanya?
Hawajasoma ujasiriamali. Kwa sababu ujasiriamali lazima uwe na mitaji mitatu. Kama kwa wanaofanya nguo, wanaofanya nini, lazima uwe mtaji wako wa kwanza pengine ule umewapa watu.
Umeona? Wa pili ni ule ulionao. Wa tatu ni ule unaenda kufanya kuchukua biashara. Unapokopa, kinachotakiwa pale wewe ni kuongeza tu biashara yako, kwamba mimi tayari nina biashara. Huwezi ukakopa eti naenda kukopa benki kwa ajili ya kujenga nyumba. Hakuna kitu kama hicho. Ila nyumba yangu imeshaisha, nataka niweke wapangaji, ila bado finishing ndogo ndogo. Kama hizo finishing ndo naweza kusema labda niende nikakope milioni 15, 20, nizimalizie zile, niingize wapangaji. Kwa yale marejesho yale yatatoka pale pale kwenye ile nini?
Nyumba.
Kwenye ile nyumba. Pengine nimepangisha milioni 1 kwa mwezi, ndo marejesho yangu labda 700,000. Umeona? Kwa hiyo inajilipa. Tofauti na kusema kwamba eti mimi naenda kukopa alafu niende tu nikanunue abaya langu zuri labda. Umeona? Yaani maisha fulani hivi nakopa labda nikanunue gari. Hapana, hakuna hicho. Sasa ukishanunua hilo gari linafanya nini? Nunua gari labda mimi gari kwa ajili ya kutembeza biashara. Kuna maduka yanayotembea. Mimi gari langu ndo ndani kuna biashara zangu. Kwa hiyo mimi naenda, jamani, mzigo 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 mzigo. Nakuja uko wapi? Naenda nampelekea mzigo. Bwana kuna mzigo hivi na hivi. Zamani nishafanya hivyo. Nilikuwa nachukua mzigo na nachukua kama India labda, China sikuwahi kwenda.
Neno lako kwa Mheshimiwa Rais, tumalizane kabisa, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Kazi iendelee tu. Anafanya kazi nzuri. Asisikilize maneno ya watu. Unajua kuna ile kama kuna rais alafu kuna mwanamke. Mwanamke atabaki kuwa mwanamke tu, hata awe rais. Kuna moyo wa huruma wa mama. Unajua eh? Yaani mama huwa ana pembeni ana moyo wake wa ziada wa huruma. Kwa hiyo kama mama aendelee tu kufanya kazi, na sisi tunamuomba tena na tena na tena aendelee na miaka 5 mingine itakayokuja. Ukiacha hii atakaomalizia ile itakayokuja, inshallah tunamtaka aendelee kuwa madarakani. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumpa busara, ampe uelewa, mapambano anayopigana ayashinde kwa uwezo wa Allah.
Waambie wananchi wa Tanzania kuhusiana na bandari ya Tanzania. Watu wanasema bandari, wengine wanaingia, yani waambie watu kuhusiana na bandari ya Tanzania kwenye uwekezaji.
Kiukweli sina sana nani na hiyo kitu, lakini yote kwa yote sisi tunaongea tu kwa mihemko, kwa sababu kuna watu wanaojua wanatupa sisi maneno kwamba hamna, sijui haiwezekani, sijui kwa nini, kwani hata ambavyo haijabinafsishwa au haija nini, kuna kitu gani labda. Mi binafsi naona tu sawa. Umeona? Lakini tu isiwe ile kunyonya sana. Unajua unapotaka kitu kama sisi Kariakoo tuliwapa tutoa nyumba kwa mkataba miaka 10. Umeona? Kwa sababu hatukuwa na uwezo wa kuiendeleza ile nyumba vizuri, sana sana tu ni Uswahili tumejaa nao. Kwa hiyo wamekuja matajiri, wameweka pesa zao, wakajenga nyumba nzuri, na sisi tukapata sehemu za kukaa. Umeona? Angalia, tuna sehemu za kukaa, alafu tuna baadhi ya maduka chini, tunagawana ile riski na muda wao unazidi kufanya nini? Unazidi kwenda. Sasa nani atakayepata faida? Sisi tutapata faida sisi. Hivyo sema kama nilivyosikia, sijui, sina uelewa navyo sana hivyo vitu, lakini kama kweli hiyo miaka 100 hapo ndo sio poa. Kwa sababu miaka 100 ni mingi sana. Kati yetu wote hamna atakaye kuwepo miaka 100. Lakini yote kwa yote sidhani kama anaweza kuingia kitu ambacho hakina faida yoyote kwa Watanzania. Sidhani kama anaweza kufanya kitu kama hicho. Mimi namuombea tu mabaya muepuke, mema yamsogelee.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na Kujiajiri na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.